Leo ni siku muhimu kwetu, maana ndiyo siku pekee iliyotangazwa ulimwenguni na kujulikana kwa sherehe hii ya uzaliwa wako. Hii birthday ikawe sehemu ya maisha ya kila mmoja aliyeinua mikono yake mahali hapa. Asante Mungu kwa uchache huu, tunaomba ukaseme na maisha yetu katika jina la Yesu. Sema amen. Ya, Mungu awabariki sana. Naomba uketi, nitakuletea mistari kadhaa hivi ya ufahamu ya tukio la leo. Praise Mungu awabariki. Naomba mkaketi tu kwenye uwepo wa Bwana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ya, Mungu awabariki. Leo ningekutana na wazazi wangu kama ningepata nafasi kwa haraka. Nashukuru kuwa wako hai, lakini kama ningekutana nao physically bila mawasiliano ya simu, neno la kwanza ningewauliza, kupatikana kwangu nani alisema? Kupatikana kwangu mimi nani alisema? Au nani alitaja kupatikana kwangu? Kama ningepata nafasi ya kukutana nao. Kwa simu hawezi kunielewa, lakini ningewauliza aliyesema au aliyetabiri mimi nitazaliwa ni nani? Kwa sababu kama mtu amezaliwa tu bila unabii, bila taarifa, kwenye dunia hii hawezi kuwa mzuri wala kuwa mtawala. Kama hakuna mtu aliyesema kabla ya mimba yako kutungwa kwamba utazaliwa, kama hakuna mtu aliyesema, huwezi kuwa mzuri kwenye dunia hii, utapita tu na maisha ya kawaida kawaida. Nisikilizeni vizuri, hii ni jambo la ufahamu. Lakini kama kuna mama hata alipita kisimani akamuona binti ambaye ni mama yako leo, akamwambia kwamba ukija kuzaa utazaa mtoto mzuri, au utazaa. Hata kama alipanda pengine chombo cha usafiri wa public, mtu yeyote akamwambia ninaona utapata uzao. Maisha yanayofuata ya unabii lazima yapendeze. Kuna watu wako vile walivyo kwa sababu nyuma yao hakuna neno lilisema watazaliwa. Hakuna. Hakuna. Hata vichaa hawakusema. Siongelei aliyesema tayari mimba imeshaonekana. Siongelei mwanafamilia. Lakini mtu yeyote baki barabarani au mahali popote, kama aliwahi kutokea akamwambia mzazi wako utazaa, lazima dunia iwe na maisha mazuri. Huyu Yesu ambaye tunamuona leo, wako manabii na wafalme walioanza kusema miaka zaidi ya 7,000 wanaongea habari zake. Kutoka Daudi mpaka Isaya pana miaka 614. Miaka 614. Andika hiyo Mama Veda, baadaye tusije tukasumbuana. Miaka 614 kutoka Daudi mpaka Isaya. Na Daudi ni mfalme na ni nabii, na ndio aliyekuwa amepata peke yake mamlaka ya kuwa na mahusiano na kiti cha enzi. Yaani anaweza akasinzia akaenda akarudi. Watu wanafikiri ni Yohana peke yake. Bwana asifiwe. Na ukiangalia kwenye kitabu chake cha Zaburi ya 118, anaanza kutabiri bila yeye kujua. Daudi anasema hivi, mstari wa 22, anasema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Imagine. Imagine. Mfalme miaka 610 na mbele anaanza kuongea, alafu anawaambia ili sijaota, ili sijasikia kwa jirani, ili sijaambiwa na jeshi langu, ila limetoka wapi?
Bwana. Jiwe walilolikataa waashi, anasema limekuwa jiwe kuu la pembeni. Alafu anasema neno hili limetoka kwa Bwana. Jaribu kufuatilia mambo ya Mungu. Alafu ukija tu kwenye sura ya 7 Isaya, hebu njoo hapo nikusafirishe tu mimi na dakika zangu kama 20 peke yake ili nisikuchoshe usinichoshe, maana mwingine sasa hivi unawaza maharage ulioandaa kwa ajili ya sikukuu. Isaya sura ya 7 mstari wa 14 anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe, mwambie jirani yako Bwana mwenyewe. Rudia tena kusema Bwana mwenyewe. Anasema atatupa ishara. Anasema tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Emmanuel. Yaani maana yake Mungu pamoja na sisi. Huyu ni nani? Ni Isaya nabii. Miaka 610 na kitu, neno halijafutika, karne zimeondoka, watu wameondoka, wamekufa watu hapo katikati, vizazi na vizazi, lakini neno lile bado linaishi. Alafu kuna mistari ambayo wahubiri huwa hawaijui. Sema amen.
Amen.
Kuna wahubiri huwa hawaijui. Leo nakufundisha tu, unawahi kudaka zile verse zinazotaja. Kuna neno wahubiri huwa hawajui. Kuna unabii wa kuzaliwa kwa Kristo. Alafu kuna kuzaliwa kwenyewe kwa Kristo. Kwa mfano ukija kwenye hivi vitabu ninavyoviongea hivi, ni unabii wa kuzaliwa, sio kuzaliwa. Ni kabla ya Yesu kuzaliwa. Ukija kwa Mariamu kote huko kwa wakina Elizabeth mke wa Zakaria, kote ni unabii. Watu wamekuwa wanafikiri pale ndio kuzaliwa kwa Yesu. Kitabu kile cha Luka unaona pale wanazungumza vitu fulani, Luka 1:26. Malaika mwenyewe alileta naye unabii tu, alileta ile issue iliyopita miaka ile kwa Daudi, ikaja hapa, ikaja kwa Isaya nabii mkuu mno, naye akasema sema hapo tena, yeye akasema mara mbili, akasema hapo, akasema kwenye mstari huo wa 7, sura ya 7 mstari wa 14, na akasema tena kwenye sura ya 9 mstari kuanzia wa 6 pale. Anasema tu na hajajua. Lakini kutoka Isaya mpaka Yesu kuzaliwa ni miaka 483. Miaka 483. Ni neno tu linazunguka linamtafuta mtu, ni neno tu linamtafuta mtu, ni neno tu linamtafuta mtu. Ni neno tu linazunguka linamtafuta. Hapa watakufa, watapata ajali, vizazi vitapita kwa corona, vitapita kwa, lakini neno bado linamtafuta mtu. Kuna mbegu itabaki ili izalishe kile ambacho neno linakitafuta. Ndio maana kama kuna neno mbele yako, nyuma yako, linakueleza kuishi, utaishi. Ajali zitatokea. Jana tumepata ajali mbaya mimi na mke wangu. Tangu ilivyoingia mwezi wa 10 nilimzuia asiendeshe gari. Mwezi wa 11 ilikuwa. Nikamwambia mama, sitaki uendeshe gari. Gari tumenunua hii hapa mpya. Tulinunua mwezi wa 10 nafikiri. Nikamwambia Mungu ameniambia ndani usiendeshe. Usiendeshe gari. Usiendeshe hizi kwenda Novemba hizi Oktoba, sitaki uendeshe gari. Tukazozana kidogo mzee Kamanzi. Akaniambia sasa gari umenunulia, nataka nitoke. Nikamwambia nasikia tu. Siku moja watoto wangu wakapiga simu yake, akawaambia watoto, anajua wakiongeaga watoto lazima nasikia, napenda kuwafanyia, kuwalizisha. Wakapiga simu, baba leo tunatoka na mama, mnaenda wapi? Tunataka nani tutoke na gari. Niliwakatalia. Baadaye tukiwa wawili nikamwambia, yani huku ndani sisikia amani wewe kuzunguka na gari. Sisikia amani. Haya, akasema sawa baba, tukatulia. Msikilize vitu ambavyo vinatembea kwenye maisha. Tumetulia na yeye akalizika kabisa. Ukaisha mwezi, tukaingia Disemba. Nikamwambia huu mwezi wa 12 ndo nilikwambia pana mambo mengi sitaki kabisa uendeshe gari. Sio kwa sababu ya control, sina shaka sana na wewe kwa sababu kuna wakati una drive. Tumetoka wote hapa, tumezunguka posta, tumeenda Seacliff na watoto kule.
Kwa nikamzuia mama. Jana hajaendesha gari miezi miwili na gari ni mpya. Jana mimi nimeshinda tu madhabahuni, niko na vijana wangu hapa tunapiga story na nini. Ilipofika saa 7 tulikuwa tunatakiwa kufanya malipo fulani, mama akanipigia. Alienda kwanza alisema mimi naenda Kariakoo napanda mwendo kasi, nikamwambia hamna shida. Baadaye anasema anachukua bajaji, haya nenda. Akaenda akiwa kule akasema kuna vitu nimenunua.
Ajili pia ya wageni wetu waliotoka mkoa. Sasa ni vingi. Inakuwaje? Nikamwambia basi nawasha gari hii ndogo ya kwako, tukutane Temboni. Tukaenda Temboni. Huu ni ushuhuda. Sema amen.
Amen.
Tukiwa pale nimefuata Temboni, nikampigia umefika wapi? Akasema tuko hapa. Huyu wa bajaji alikuwa anagombana na mwenzake amechelewa kidogo. Nikamwambia wala usiwaze, mimi nakusubiri round about. Akaja nikamchukua. Tulikuwa na pesa, nilimwambia Mose kulikuwa kuna pesa karibu milioni 3-4, nikamwambia Mose niwekee hizi hela kwenye gari, nataka tukimbie mpaka mbele kule nikawalipe watu fulani wa mashamba. Tukaondoka na Mose akachukua zile hela akaweka kwenye gari, mimi nikabaki nimekaa na mzee Hosea. Baadaye kuna kijana hapo nilikuwa nimempa kazi anadai pesa fulani, nikamwambia Mose niletee tena zile pesa, nikahesabu hela za yule kijana nikampa hao vijana wao. Tukatoka. Ndio nikaenda nikamchukua mama pale. Nimemchukua mama pale, nikamwambia twende, tukaenda mpaka huko Ruguruni wapi, tukaenda huko Kibaha. Baadaye tunarudi, nikamwambia endesha wewe gari. Bwana asifiwe sana. Endesha gari. Akuuliza mara mbili. Akakaa kwenye gari, akadrive vizuri sana, vizuri sana. Tukapita huko, nikamwambia tuingie huku tuweke mafuta, naona mafuta yamepungua. Tukaingia sheli, huwa naiwekea mafuta ya kawaida kawaida, nusu tenki, tukaijaza mafuta gari. Tukaijaza mafuta. Tumeijaza mafuta. Akawa
Aya, tupite tena tununue matunda. Tukapita kwenye matunda, akapaki, nikaita dada wa matunda akatuhudumia, tukapakia matunda na nini na mizigo mingine tunayo. Lakini tulivyokuwa tumeenda kulipa kule, kuna pesa tulibakiza kama 1,300,000 ilikuwa kwenye gari pia. Sasa tunarudi, tumeshachukua matunda, tunakuja, tumepita kule lami, tumeimaliza, tunashuka hapo katikati kidogo, ghafla gari ikajizuia kama breki, kama yeye amekanyaga breki. Nikamuuliza vipi? Akasema imesimama tu yenyewe. Nikamwambia hebu izime haraka. Alafu nikamwambia pandisha vioo. Mimi nikafungua mlango nikatoka, nikaenda nikaizunguka, nikaangalia, nikakuta tairi za nyuma, ile moja ya nyuma kushoto imetoka sehemu yake, imerudi nyuma, ikaiacha gari mbele. Sasa nikamwambia zunguka uone, hii nafikiri kuna vitu huku vilikuwa vimeoza, kwa sababu alikuwa anaendesha mdogo mdogo kawaida. Tukaangalia, alivyoona nini hiki baba? Nikamwambia usiwe na wasiwasi, njoo toka tukae pembeni. Tukatoka kwenye mji fulani tukasimama pale. Nikapigia mafundi nikaanza kueleza. Wakati nawaeleza mafundi wakasema hiyo ni gari IST, huwa bodi kama chini imeozaoza, labda chumvi ya Dar es Salaam inakuwa zinang'okaga hiyo. Kwa hiyo atafutwe mtu wa welding achomelee hapo. Tukamuita fundi yuko jirani, kijana mmoja Mpemba, akaja akasema hii sasa hii imeoza huku, ngoja labda tutafute jeki. Pale jeki ikawa haipo, tukapiga simu moja akatutumia jeki, tumeanza kuinua gari. Akasema hapa tunatakiwa waya utakaofika kwenye ule mji. Pale tulipo tukaomba umeme, wakasema yule kijana akatufuata akasema kwa sababu ni mchungaji tunamfahamu, umeme leteni waya mrefu. Tukaleta waya, kijana akaleta mashine yake akaanza kuchomelea. Alivyoanza kuchomelea amelala huko chini ya gari. Tulikuwa na kijana wangu kipara, chini ya gari anachomelea, sisi tumesimama. Baadaye Stida akaja na gari yake naye akapaki hapo mbele yetu, tukazikabanana tu gari namna hii, tukaanza kupiga story, kijana anachomelea. Sasa kumbe alipokuwa anachomelea kule ndio kuna tenki la mafuta. Lakini angalia kilichotokea. Wakati mama bado hao wengine hawajaja, gari imeharibika, alipita kijana mmoja na gari nyeusi, akaenda mbele akasimama, akapiga reverse, akarudi mpaka kwenye gari. Akasema baba vipi? Kuna tatizo gani? Nikamwambia, nilikuwa naongea sana mafundi, nikawa namjibu huku namwacha namjibu huku, yamekomaa tu, anasema tunafanyaje hapa na gari yake. Tena yeye alipopaki gari, alipokuwa kule ametupitiliza, wakati ametuona kwenye site mila akasimamisha gari yake, ikaja bodaboda ikamgonga nyuma, bodaboda akaanguka chini. Kule mbele alikopaki anataka arudi, yeye kapaki, bodaboda kaja spidi kamgonga yeye nyuma, kaanguka bodaboda na pikipiki kaanza kuburuza. Kijana akatoka akamuuliza we vipi?
Akasema nisamee nini, akaangalia gari yake akaona kama haijaumia sana, akatuangalia sisi tulipo, akaingia kwenye gari akaanza kurudi reverse mpaka akatufikia. Ndio nikamueleza eleza huku naongea na simu, nikamwambia nimewapigia mafundi wangu anakuja, mwingine amesema hivi na nini. Basi nikamwambia mama, sasa wewe usionekane kushangaa hapa. Kijana kumbe huyo anatufahamu. Tukampigia Stide, Stide akasema baba umemsahau huyo? Huyu ni rafiki yetu, ni kijana wa nyumba ya pili pale na nini. Nikamwambia ah, okay. Basi kama ni hivyo aondoke na mama. Mama asikae hapa ameshangaa shangaa. Nikamwambia beba mizigo yote iliyoko kwenye gari. Akasema nisiniache tu. Nikamwambia hapana, ibebe hizo nguo zote, vitu ulivyochukua shopping zote, mpaka matunda. Nikamwambia beba. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu punga mkono kama mnanielewa ninachosema.
Hallelujah. Amen.
Ushuhuda huu ukusaidie kwa sababu na wewe kuna maisha unaelekea. Okay. Akachukua matunda na nini. Nikamwambia niachie tikiti moja tu. Hapa ndipo naweza kuzidiwa nikala. Kipande tu akaacha. Akabeba. Ghafla Pastor Epi na bajaji naye amefika, mama ameshaondoka. Nikamwambia Pastor Epi, yeah, tulikuwa na mama hapa amebeba matunda ameondoka nayo. Na wewe hebu chukua haya yaliyobaki nenda nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mama ashaondoka kama masaa mawili, kijana huko ana nani, tuko mimi na Stide na Kipara na nani na Joakim yule, tuko pale. Ghafla yule kijana kule chini uvunguni anachoma, akatuambia nipeni maji. Sasa kuna maji alinunua Stide, amefika nusu akampa, kumbe anataka zile stiki zinapokuwa pekundu anapozea kwa kumwaga maji. Kwa hiyo tukampa maji, akazama tena kule ndani. Ghafla tulisikia mlipuko, buu, moto umetoka. Yule kijana akataka kuondoka mula akashindwa, shati yake sijui kanasa wapi humo uvunguni. Moto ukachachamaa, ukapita pembeni, ukapita kwenye matairi, ukapita huku. Yaani nilichokifanya ule kamanda kamanda ule, sema amina.
Amen.
Nikazama kule nikamburuza yule kijana nikamleta nje, shati ikachanika na moto akatoka nao. Nikavuta ile waya iliyokuwa bado imemng'ang'ania, tukamchomoa pale.
Amen.
Akarukaruka, gari inaungua, tukazoazoa michanga kutaka kuirushia, moto ushakuwa mkubwa. Zilikuwemo pesa na kitu kingine cha thamani siwezi kusema, lakini gari ikaungua tunaiona. Nikawaambia muwe na amani, tulieni. Nikasogea nikamwambia Stide, toa gari yako haraka sana isogeze nyuma. Stide akaingia naye amepaniki, walikuwa wanazoa mchanga, akaingia kwenye gari yake. Kufika hana funguo. Kumbe funguo anazo Kipara. Na huu moto umeshaanza kulipuka, tairi zinapasuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akakimbia, akamvuta kwenye luksi. Kipara anawekaga funguo hapa kibisho. Alafu ndo anaanza kuhangaika taratibu kwa sababu naye alikuwa anazoa mchanga, sasa hataki kujichafua ntaa huko gari inaungua. Stide akakata luksi yake, akatoa funguo, akakimbia, akawasha gari, akarudi. Sasa huko magari yameshafurika, huku na huko yamefurika, moto umeshapanda juu. Akasogeza ile gari kwa ujanja ujanja hivyo, watu wakisaidiana kurudisha magari nyuma na nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikarudi gari ikaendelea kuungua, lakini nilijitahidi nikakumbuka kuna vitu, nikapeleka mkono ili nifungue gari. Nilipofungua mlango mmoja, moto ukalipukia ndani. Nikaufunga kwa kubamiza, nikaenda kufungua mlango wa pili, moto sasa nasikia mpaka naungua. Nikavuta mlango wa pili wa mbele, huko ndo sasa kuna vitambulisho vyangu, maleseni, vitu vya benki na nini. Kwa hiyo nataka kuvuta, ndo moto ukalipukia ndani tena. Yaani ilikuwa ikipata hewa tu ndo moto unatokea kwenye hewa hiyo. Tukaiacha. Kwa hiyo iliungua, tumeitazama hivi. Alafu ndo nikaanza kuishuti, nikasema jamani, gari ya mke wangu inaungua kama mlivyoona ile clip. Sina hata wasiwasi. Nimetulia, Yesu amenipa amani. Ilipatikanaje? Nikajua Mungu anaunguza ili alete makubwa zaidi.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Nikampigia mama nikamwambia, aisee, ulivyotuacha haya masaa yote mawili tuko hapa barabarani, gari inaungua. Akaja amepaniki, analia, ameshikwa na kaka yake. Nikamwambia mlete. Sasa gari yangu nyingine ishakuja, alikuwa inarudishwa, ikawa nayo imepaki kwenye tukio, ikasogezwa pale. Nikamwambia mama, ingia kwenye hii gari.
Nikamwambia unaona gari yako inavyoteketea yeye? Nikamwambia usiwaze. Mungu amekusudia uwe mahali pazuri zaidi ya hapo.
Amen. Yes.
Nikamweleza, wewe si unanielewa mimi? Analia pale na mzee mmoja wa Kichaga alikuwa ananiambia, wewe mchungaji mbona una wasiwasi? Na nini? Nikamwambia hizi ni mali zinatafutwa. Mimi kwa sababu hajafa mtu pale sina shida.
Amen. Amen.
Hilo ni kopo tu, sema amen.
Amen.
Na kwako ikawa hivyo, uwe na moyo mkuu wa kuamini vitu vikubwa. Sema amen.
Amen. Amen.
Ni katukio kakubwa kwa mtu ambaye uko sawa, uko sawa. Basi nikamtuliza mama, tukamleta, tukamweka nyumbani nini, tukapiga story na nini hiyo gari. Baadaye Stida akachukua vijana, nafikiri mmekuta wameibeba, wameiweka pembeni. Ilibaki kopo tu, ilibebwa sijui na watu sita, kuibeba tu juu na kuweka pembeni, maana injini vitu vyote vishateketea. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa neno lilitangulia nyuma ya kuzaliwa kwa Kristo kwa miaka hiyo na miaka hii mingine ya Isaya, lakini neno bado, kuna kizazi kinapita, jiografia inapita, lakini bado neno linamtafuta muhusika. Heshimu sana ukitamkiwa neno. Ndio maana hata mchawi mwingine amekuroga wewe, sio kwa sababu alishika mitishamba, alitamka tu neno. Neno tu linaishi, na pengine hakukutamkia wewe, alimtamkia mama yako kisimani. Waligombania foleni ya kuchota maji enzi zile kijijini. Leo unaishi ile gharama. Na Biblia inasemaje mzee Raymond? Wazazi wetu walitenda dhambi, sisi tumeyatwaa maovu yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ukijaribu kuangalia katika haya ninayoyaelekeza hapa, Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka kwamba malaika ndio aliyeleta taarifa ya Yesu, na wanaangalia, Biblia inasema, alafu leo Disemba, ina maana Yesu amezaliwa njiti. Na watu wengi huwa wanaswali hapo, amezaliwa mwezi wa, yani ameambiwa mwezi wa sita, ikawa tayari wanaona mimba. Anaenda kwa Elizabeth, inathibitishwa kwamba huyu hiki kilichokuwa tumboni kichanga kilikuwa kina miezi 6. Kwa nini azaliwe leo? Kwa nini azaliwe leo wachungaji? Hii ndio watu wengi wamekuwa hawaelewi kitu hii na inawachanganya. Na bora ibada ya leo utoke na hii taarifa uwe na uhakika nayo, kwa sababu kama ni mwezi wa 6 leo usingeweza kufanya sherehe ya njiti.
Amen.
Usukumani tunaita ndebile, huku ndo mnaita nini? Njiti. Sisi tunaita ndebile. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Jiografia ile iliwachanganya wasomi na kalenda zao zilibadilika, kwa sababu majira mengi yalianza kuhesabiwa alipozaliwa Kristo. Kinachozungumzwa ukifuatilia yale maandiko wewe utaelewa kuliko wanavyohubiri wengine.
Amen.
Mariamu amepokea unabii, hakupokea ujauzito. Amekwenda kwa Elizabeti akiwa na unabii, akiwa hana ujauzito. Mwenye ujauzito ni Elizabeth. Wanazungumza sio vitoto viwili vilicheza, ni kitoto kimoja kilichokuwa ndani ya Elizabeth ndio kilichocheza. Na Elizabeth akasema huku ndani kuna kichanga kimecheza. Ndio akawa anamtabiria nani? Anamtabiria huyu Mariamu. Anamwambia hivi, yako maneno pale tutayasoma. Anamwambia wewe umebeba, utabeba kitu kilicho chema. Umebeba, utabeba mtu mkuu. Hajabeba mimba. Na nikuulize swali, amezungumza na malaika mwezi wa 6, ameenda kwa Elizabeth, Biblia inamwambia mtoto kina miezi 6 ni Yohana. Mariamu hajabeba mimba, akaibeba mwezi wa 3.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watu wanaunganisha taarifa ya Elizabeth na taarifa ya Kristo, ndio dini na imani zingine wanainuka kutukana, na wamefananisha kwenye vitabu vingine kwamba mwingine alibeba mimba ya miezi 6 na wakampa jina anaitwa Nabii Isa.
Sisi hatuna nabii Isa, tuna nabii Isaya, alafu tunaye nabii Yesu.
Amen. Amen.
Sasa kuna dunia inavyoweza kuzungumza ni tofauti na neno linavyozungumza. Kuna sauti ya Mungu inavyoweza kuzungumza tofauti na dunia inavyozungumza. Sema amen.
Amen.
Ukifuatilia haya majira, wakati wa Luka sura ya kwanza mstari wa 26 sio taarifa iliyoko kwenye Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza, na sio kwenye sura ya Mathayo ya kwanza mstari wa 18. Mstari wa 18, sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inaeleza jinsi ambavyo unabii unaohusu siku hii ya leo, lakini unavyohusu kitakachotokea. Lakini ukija kwenye sura ya pili mstari wa kwanza, unabii na lile neno linaeleza kitu kilichokwisha zaliwa.
Amen.
Wacha nikusomee. Tukimaliza ibada hii uondoke una raha moyoni. Sema amen.
Amina.
Mnakumbuka tulipoanzia? Tumeanzia Zaburi ya ngapi?
118.
Zaburi ya ngapi?
118.
Tukaja Isaya ya ngapi?
Isaya 7:14.
Zote ni taarifa.
Yes.
Zote ni unabii.
Amen.
Tukaja Isaya 9 ngapi?
9.
Inathibitisha unabii kwamba huyu sasa katika package ya mbinguni ameshazaliwa, ni roho iliyokwisha kuwa tayari, sio unabii. Nitawaelekeza siku tukipata nafasi kwenye madarasa yetu, muikumbuke hiyo. Lakini njoo moja kwa moja kwenye kitabu kile cha Mathayo, ndio hapo utanielewa vizuri sasa. Sema amina.
Amen.
Sema tena amen. Kuna mtu ana mashaka juu ya neno hili?
Amen.
Kitabu kile cha Mathayo kwanza, ukija ile sura ya kwanza na mstari ule wa 18, Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alikuwa ameposwa na Yusufu kabla hawajakaribia. Alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza. Sema kwa uweza.
Kwa uweza.
Sema kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Mwisho wa kunukuu.
Amen.
Maana ndiye atakaye waokoa watu na dhambi zao. Sura ya pili inasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mnaona hivi vitu vinafanana, lakini ni nyakati. Mfanye riheso ya zile nyakati. Mhubiri leo anaweza akakusomea Luka sura ya 18. Leo ni siku, inakuwa ni siku ya unabii, sio siku ya kuzaliwa. Mtu akikufunulia Luka, wanatheolojia tuangalie hapa. Akikufunulia Luka sura ya kwanza, hii sura ya kwanza inapaswa kuhubiriwa kuanzia Januari 1 mpaka Disemba 24 mwisho. Luka sura ya kwanza mstari wa 26 inapaswa kuhubiriwa kuanzia Januari, lakini sio leo. Okay, tuje kipengele cha pili. Mamajusi ni watu gani ambao tayari sasa wanadili na siku ya leo? Mamajusi walidili na siku ya leo na ya kesho na mwendelezo. Wao ndio wamedili na siku hii, hawakudili na siku ya jana tarehe 24. Tarehe 24 imedili na manabii. Kina Daudi amezungumza tarehe 24. Isaya akazungumza nyuma na wakati katika roho. Lakini siku ya leo Inazungumzwa kwenye sura ya pili. Mamajusi walifika wakiuliza, yuko wapi yeye aliyekwisha kuzaliwa? Bwana asifiwe. Maana tumekuja kwa sababu tumeiona nyota ya mashariki imetuongoza kuja ili na sisi tumsujudie huyu aliyezaliwa, tumsujudie. Tuliokuja ibada ya leo wote tumsujudie aliyezaliwa. Sema amen. Kwa sababu anazungumza kwamba yeye atakuwa amekuja kuwaokoa walimwengu na dhambi zao, alafu wao wamemkataa. Bwana asifiwe. Sasa nikupe siri, wahubiri wengi na kupeleka mimi kwa wahubiri, uwe unajaribu kutofautisha zile content. Wahubiri wengi wanakuambia mamajusi ndio waliokuwa wamemuona Yesu. Mamajusi, wasoma nyota, waganga wa kienyeji ndio walikuwa wa kwanza kujua ujio wa. Sijui kama mnanielewa ninachosema. Je, sisi tunasemaje? Mimi kama mtume nakataa, kwa sababu wao wameongozwa na nyota, na nyota aliyeizungumza sio mamajusi. Tusiwape sifa waganga wa kienyeji kutambua kuzaliwa kwa Kristo. Aliyeanza kutambua ni wafalme na manabii, ndio waliojua atazaliwa miaka 1000 na kitu iliyobaki. Wao walipojua na wakasema alama zitakazotokea. Vizazi vilikuwa vikipita, waganga wa kienyeji wanasubiri alama. Vizazi vikipita, nchi inasubiri alama. Vizazi vikipita, taifa linasubiri alama. Lakini alama ilipofika, wakaona wale waliokuwa wanacheza na alama, ndio wakajua leo tayari, kwa sababu alama hii ilizungumzwa. Hakuna kigeni.